Wa khiyanatu shi'ati li ahli sunnati kathiratun, na khiana ya mashia kwa ahli sunna ni nyingi. Tatfahu biha, zinajaa zinamiminika kwa hizo khiana, kutubu tarikh, vitabu vya tarikh. Wa hiya mabniyatun ala istihlalihim lidimai ahli sunnati wa amwalihim. Wa hiya na hizo khiana, wa hiya na hizo khiana, mabniyatun ni zenye kujengeka, ala istihlalihim, juu ya kuhalalisha kwao, lidimai ahli sunnati, damu za ahli sunnati, wa amwalihim, na mali zao. Hizo khiana wanazozifanya ambazo ni nyingi kabisa, zikiandikwa zinajaza vitabu, khiana ambazo zimejengewa juu ya kuhalalisha damu za Waislamu na mali zao. Wa hum ya'tamiduna fi dhalika, na wao wanategemea katika hilo, ala aqwalin makdhubatin, wanategemea kauli ambazo ni za uongo, ala aimmatihim, juu ya maimamu wao. Kwa hiyo wao wanasema kwamba maimamu wanasema hivi, maimamu wanasema hivi, kumbe vyote hivyo ni vya uongo. Kama fi riwayati allati akhrajaha Abu Ja'far at-Tusi, kama vile ilivyokuja katika riwaya ambayo ameipokea Abu Ja'far at-Tusi fi Tahdhib al-Ahkam, katika kitabu chake hiko, wa Faidhu al-Kashani, na riwaya ambazo amezileta Faidhu al-Kashani katika Al-Wafi, wa nakalaha al-Bahrani, na riwaya hizo pia amezinukuu al-Bahrani fi Mahasini an-Nafsaniya, katika kitabu chao hiko Mahasini an-Nafsaniya. Wa wasafa al-khabaru, na wakasifia habari bi annahu mustafidhun, ya kwamba hizo habari zimekuja kwa wingi, ni zenye kumiminika. Wariwayatu hiya, na riwaya hizo hiya ni hizi zifuatazo. An Abi Abdullah alayhi salam annahu qala, Abu Abdullah alayhi salam yeye anasema, khudhil mala an-nasibi, chukua mali za ahli sunna, haithuma wajadtahu, popote utakapozipata, wadfa ilaina al-khumsa, wadfa ilaina, na tupe sisi al-khumsa, tupe khumsu yake, yani fungu la tano. Si ndio Allah tabaraka taala anasema, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin wabni sabil. Wa'lamu, natambueni hakika vile ambavyo mmevipata katika ghanima, Waislamu wakaenda wakapigana na wasiokuwa Waislamu, sawa. Kwa asili ya ghanima ni kwamba Waislamu wamepigana na wasiokuwa Waislamu. Haiwezekani Muislamu kapigana na Muislamu mwenzake alafu ukachukua mali yake ukasema hiyo ni ghanima. Haiwezekani. Ghanima ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sasa Mashia wanasema mali za Ahlu Sunna ni ghanima, chukueni, manake sisi ni makafiri. Chukueni, piganeni nao, mkiwapiga chukueni mali zao. Ndio Allah tabaraka taala anasema hakika kile ambacho mtakipata kama ghanima, fa inna lillahi khumsahu, ana Allah tabaraka taala fungu la tano, khumsa hu fungu la tano, walirasuli, na hilo fungu la tano pia litaenda kwa mtume, walidhil qurba, na wale wenye ukaribu ambao ni ahlul bait, ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, kadhalika aliyatama wal masakin, mayatima na maskini, wabni sabili, wote watapewa katika hiyo alkhums. Sawa. Sasa wao mahali hawa mashia wanasema khudh malan nasibi, chukua mali za ahli sunna, haithuma wajadtahu, popote utakapozikuta hizo mali. Alafu kishachukua kwa sababu ni ghanima kwa wao, wadfa ilaina khumusa, alafu tuletee sisi khums, fungu la tano. Waqala al-Khumaini, na akasema Khumaini, wal aqwa, na lililokuwa na nguvu zaidi, ilhaqu an-nasibi, ni kuwaunganisha an-nasib ahli sunna bi ahli al-harbi, na makufari wenye kupinga Uislamu, wenye kupigwa vita.
Sawa? Alharbiyu ni yule kafiri ambaye anaupiga vita Uislamu, si pia tunatakiwa tumpige vita huyo, ndio anaitwa nini? Alharbiyu. Sasa anasema Al-Khomeini kwamba kauli iliyokuwa na nguvu ni kuwakutanisha Ahlus Sunna na makafiri, hawa wote watakiwa wapigwe na mali zao zichukuliwe. Sawa? Kuwakutanisha fi ibahati maghtunima minha, katika kuhalalisha yale yaliyochukuliwa ghanima, wa taalluqi alkhumusi bihi, na kule kuambatana na fungu la tano katika hiyo mali. Bali dhahir, bali lilokuwa la dhahir, jawazu akhdhi malihi aina wujida, ni kujuzu kuchukua mali ya nasib ya ahli sunna aina wujida, popote itakapopatikana hiyo mali, wa bi ayi nahwin, na kwa njia yoyote. Sawa? Wa bi ayi nahwin kana, na njia yoyote itakayokuwa. Wa wujubu ikhraji khumusihi, na wajibu wa kutoa fungu la tano, kwamba ukimkuta msunni pale ukamuua, chukua mali yake, alafu fungu la tano peleka mahali husika kwa mashia. Kwa hiyo wanahalalisha damu zetu kadhalika na mali zetu. Waqala Ni'matullah al-Jazair, na akasema mshia huyu mwenye al-Anwaru an-Nu'maniya, anasema Ni'matullah al-Jazair, yajuzu qatluhum, inafaa kuwaua. Ai, anakusudia an-nawasib, kuwaua watu wa sunna, wastibahatu amwalihim, na inafaa kuhalalisha mali zao. Sabian, jambo la saba, ashi'atu ya'taqiduna najasata ahli sunna, mashia wanaitikadi unajis wa ahli sunna. Pia tulielezea hili katika darasa iliyopita kwamba mashia wakikutana ili amtukane mwenzake tusi kubwa, anamwambia mifupa ya sunni, mifupa ya mtu wa sunna ipo kwenye kaburi la baba yako. Hilo ni tusi kubwa, atalia kweli kweli. Sawa? Kwa sababu maana yake ni kwamba baba yako amezikwa na najis. Sasa wao wanaitikadi kwamba hawa watu wa sunna hawa ni najisi hawa. Twende kwenye vitabu vyao. Qala Yusufu al-Bahrani, amesema Yusufu al-Bahrani, inna itlaqa al-muslim ala an-nasib, hakika kuita muislam ala an-nasib, kumuita an-nasib, sawa, wa annahu, na kwamba yeye la yajuzu akhdhu malihi, haifai kuchukua mali yake, min haythu al-islam, katika min haythu, katika upande wa Uislamu. Sawa? Anasema jambo hilo khilafu ma alayhi taifatu almuhiqqatu salafan wa khalafan, jambo hilo ni khilafu ma alayhi taifatu, lile walilokuwa nalo kundi, almuhiqqatu, lenye kustahiki, lenye haki, salafan wa khalafan, kwa waliopita na wenye kuja mbele. Kwa maana hilo ni khilafu na ushia. Min alhukmi, katika hukmu, bikufri nasib, ya kuwakufurisha watu wa sunna, wa najasatihi, na unajisi wao hao watu wa sunna, wa jawazi akhdhi malihi, na kufaa kuchukua mali zao, bali katlihi, bali kuwaua. Hiyo ndiyo itikadi ya Shia kwamba sisi ni najis. Waqala al-Khu'i, na akasema al-Khu'i fi adadi al-a'yani an-najisati, katika idadi ya kuainisha najis. Waqala al-Khu'i, na akasema Khu'i fi adadi al-a'yani an-najisati, katika idadi ya kuainisha najis. Anainisha kwamba kitu hiki ni najis, kitu hiki ni najis. Sasa katika hiyo idadi anasema hivi, wa hiya asharatun, hizo najisi ni 10. Al-ashir akazitaja alipofika ya 10, al-ashir, najisi ya 10, sawa. Al-kafiru, kafir kwa wao ni najis. Kafiri ni yupi? Wa huwa man lam yantahil dinan, ni yule ambaye hajajinasibisha kwa dini, huyo ni kafir. Au intahala dinan ghaira alislami, au akajinasibisha kwa dini isiyokuwa ya Uislamu, huyo pia ni kafir kwa wao. Au intahala alislama, au akajinasibisha katika Uislamu Wajahada ma yu'lam, na akapinga yale ambayo yu'lam yanajulikanwa annahu min ad-dini al-islami, kwamba hayo mambo ni katika dini ya Uislamu. Bihaithu, kwa sifa ambayo rajaa juhuduhu, kunarejea kule kupinga kwake, ila inkari risala, katika kupinga arrisala, utume. Naam, ndiyo. Inkaru almaadi, kupinga ufufuo, watu kufufuliwa, kurejeshwa. Yujibu alkufra mutlaqan, jambo hilo linawajibisha ukafiri kwa hali yoyote. Wala farqa baina almurtaddi, na hakuna farqa, hakuna tofauti baina ya murtaddi, yule mtu ambaye ameritadi, wal kafir, na hakuna tofauti na mtu ambaye ni kafir, al-asli, ambaye ni waasili, al-harbi, mwenye kupiga vita Uislamu, wa dhimmi, na hakuna tofauti ya mtu kafiri ambaye ni dhimmi, mwenye kupewa dhimma, mwenye kuwekewa dhimma katika daula ya Kiislamu, wal khariji, na hakuna tofauti ya makhawarij, wal ghali, na wale wenye kupetuka mipaka, tutawasoma hapa mbele, wanasibi, na hakuna tofauti ya ahlus sunna, kwamba wote hawa hukumu yao ni nini? Ni moja, hawa ni najis. Kisha akasema waqala at-Tabatabai waqala at-Tabatabai, na akasema at-Tabatabai Al-Urwatu al-Wuthqa, kitabu chake hiko, anasema cha Kishia, la ishkala fi najasati al-ghulati, hakuna ishkal juu ya unajisi wa al-ghulat. Ghulat alladhina nasabu al-uluhiyya au an-nubuwati ala Ali. Al-ghulat ni wale ambao waliosema kwamba Ali ni Mungu. Mashia wengine wanawaita, kwa sababu mashia ni makundi tofauti tofauti, sawa. Wale sabaia wale, kwa sababu katika mfano hapa pia ameeleza as-sabaia, mfano sabaia. Sabaia ni wafuasi wa Abdullah bin Saba ambao walidai kwamba Ali ni Mungu. Sasa mashia wengine wanasema kwamba hawa ni maghulat, ni mashia wenzetu lakini wamechupa mipaka, ndio wanaita al-ghulat. Kwa hiyo katika mifano mashia wakipiga mifano ya ghulat wanasema as-sabaia. Kwa hiyo kumbe wanathibitisha wao wenyewe kwamba sabaia hawa watu walikuwepo wafuasi wa Abdullah bin Saba al-Yahudi. Kwa hiyo wanasema la ishkala fi najasati al-ghulati, hakuna ishkali yoyote juu ya unajisi wal ghulat wal khawarij na makhawariji wan nawasib na ahli sunna, kwamba hao watu ni najis. Waqala al-Hilli, na akasema al-Hilli, wal khawarij wal ghulat wan nasibu, makhawariji na wale maghulati wenye kuchupa mipaka, wan nasibu na wale wenye ahlu sunna, wa huwa alladhi, nao ni wale ambao yatadhaharu biadawati ahli albaiti, sawa, nao ni wale ambao anakusudia an-nasib. Hawa an-nasibi hawa, wa huwa nao ni alladhina ambao yatadhaharu, wanadhihirisha biadawati ahli albaiti, wanadhihirisha uadui kwa watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anjasun, watu hawa ni najis. Waqala al-Khumaini, na akasema Khumaini, wa amma an-nawasibu wal khawarij, amma hawa ahlu sunna na makhawarij, la'anahumullah, Allah awalani, fahuma najisani, hawa ni najisi mbili, min ghairi tawaqqufin, pasi na kusimama, pasi na kusitasita na kuzingazinga na kutetereka, hawa ni najis, msikurubie watu hawa ni najis. Waqala al-Qummi, na akasema al-Qummi, عن الإمام الصادق أنه قال، kutoka kwa Imam الصادق Jafar الصادق أنه قال, kwamba yeye amesema, innal mu'mina, hakika ya mu'min, la yashfa'u fi hamimihi. Innal mu'mina, hakika ya mu'min, la yashfa'u fi hamimihi, atamuombea shifaa, atamuombea uombezi, hamimihi, rafiki yake. Mu'min atamuombea Uombezi rafiki yake, illa an yakuna nasiban, isipokuwa rafiki huyo akiwa ni ahli sunna. Illa an yakuna nasiban, isipokuwa rafiki huyo akiwa ni ahli sunna. Walau anna nasiban, lau kama nasib ahli sunna, shafa'a lahu kullu nabiyyin mursalin, atamshufaia yeye kila mtume aliyetumwa, wa malakin muqarrabin, na malaika wenye kukurubishwa, ma shafa'u, wasingekubaliwa uombezi. Ma shafa'u, wasingekubaliwa uombezi, kwa sababu hawa ni najis. Kwa hiyo mashia wanasema kwamba kila rafiki atamwombea shifa rafiki yake, kila mtu atamwombea shifa rafiki yake, isipokuwa wewe rafiki yako akiwa ni msunni, hata umwombee shifa vipi, shifa yako haikubaliwi. Na huyo msunni huyo hata aombewe shifa, wakakusanyika manabii wote, sawa, malaika wote wakakusanyika wawaombee shifa watu wa sunna, haikubaliwi uombezi wao, haikubaliwi uombezi wao, kwa sababu hawa ni nini? Ni najis.